Tatu zilizopita kumekuwa na mjadala mkubwa juu ya dhamira ya serikali ya uendelezaji na uendeshaji wa bandari, dhamira ya serikali ya kukaribisha uwekezaji kwenye maeneo yetu ya bandari. Kilichojitokeza ni kwamba mwaka jana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikutana na mtawala wa Dubai na wakazungumza. Baada ya hapo nchi zetu zikaingia makubaliano ya kushirikiana katika uendelezaji na uendeshaji wa maeneo ya bandari. Sasa baada ya yale makubaliano, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63 ibara ndogo ya 3(3), baada ya makubaliano hayo ya serikali na serikali, ama serikali yetu inapofanya makubaliano na nchi nyingine, makubaliano yale yanatakiwa yakaridhiwe na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo serikali imewasilisha mkataba ule kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili bunge lifanye mchakato wake na kuridhia. Bunge nao wametangaza kulingana na mchakato wao kupokea maoni ya wadau. Baada ya hapo watachakata, watatoa mchango wao kwa serikali kuhusiana na mkataba huu. Kwa hivyo maneno yaliyoenea siku mbili tatu hizi kwamba bandari yetu ya Dar es Salaam imeuzwa miaka 100, sijui imeuzwa milele, sijui mkataba una mwisho na nini na nini. Bandari ya Dar es Salaam haijauzwa. Kilichoingiwa ni mkataba wa kukubaliana kushirikiana, yani ile tu dhamira ya kwamba serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai zipo tayari kushirikiana kwenye kuendeleza bandari. Baada ya hapa, baada ya makubaliano haya ambayo tunatakiwa tuwe tumeyakamilisha, mchakato wake huu wa kuridhia na kila kitu tumekamilisha ndani ya miezi 12. Tusipokamilisha ndani ya miezi 12, mkataba huu unaondoka. Tukikamilisha baada ya hapo sasa ndio tutakwenda sasa kwenye mikataba ya utekelezaji. Mikataba ya utekelezaji sasa ndio mnapokwenda kusema bandari yetu tutakodisha, tutapangisha, tutawapatia kwa muda fulani, tutawaajiri, tukawapa kazi fulani za kufanya. Hiyo itakuja baadaye, na ndio hiyo itakuja na muda maalum wa kutekeleza mikataba ambayo tutaingia. Mikataba hiyo mpaka sasa bado watu wengi wanasema kuna MOU kati ya kampuni ya DP World ya Dubai na TPA. MOU yule na yenyewe ni ya kusema kwamba tuko tayari kushirikiana, na ni kwa sababu serikali imefanya mawasiliano na waendeshaji wengi wakubwa wa bandari duniani na wote tumewapima. Hawa DP World mpaka sasa tumewaona, sio kwamba tumekubaliana tumewekeana mkataba, tumewaona ndio ambao tunaweza tukapata manufaa zaidi tukishirikiana nao kuliko wengine. Nakumbusha, bado hatujasainiana nao mkataba. Yale ni makubaliano tu ya kushirikiana. Baada ya hapo tutakwenda kusainiana mikataba ya utekelezaji endapo tutafikia hatua hiyo ama tutakapofikia hatua hiyo. Na kwa nini tunafanya hivi, ndugu zangu waandishi wa habari? Tunafanya hivi kwa sababu haina ubishi. Bandari yetu ya Dar es Salaam, bandari zetu zote Tanzania, ufanisi upo chini sana. Wataalamu wanasema kwa mfano bandari ya Dar es Salaam ambayo ndio bandari yetu kubwa, bandari yetu sasa hivi inapitisha mzigo pale bandarini chini ya tani milioni 20 kwa mwaka, wakati bandari yetu hii ina fursa kubwa ya kuhudumia nchi zaidi ya 8 zisizokuwa na bahari ambazo zinaizunguka Tanzania. Wataalamu wanatuambia tukifanya uwekezaji mzuri, tukaweka utaalamu wa kutosha wa uendeshaji wa bandari, tukaweka teknolojia za kisasa za ushushaji na upakiaji wa mizigo, tunaweza kuhudumia zaidi ya tani 58,000 kwa mwaka. Mnanielewa vizuri? Maana yake ni kwamba tutakapoweza kuhudumia tani 58,000 kwa mwaka, tutapata mapato zaidi. Sasa serikali ikasema tunafanyeje? Uwekezaji kwenye bandari sio mchezo. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, kuna uwekezaji mkubwa tumeufanya miaka mitatu iliyopita, mitatu minne iliyopita. Tumekopa hela ambazo tutakuja kuzilipa. Tumejenga gati Roro, ile gati inayoshusha magari pale bandarini, tumekamilisha. Tumeongeza kina gati namba 1 mpaka namba 7 ili ziweze kupokea meli kubwa. Tutakwenda kuongeza kupanua, kukarabati zaidi, kuongeza kina kwa gati namba 8, 9, 10 na 11, na tunapanua ile njia ya kuingia meli. Tumetumia fedha tulizokopa hapo ni zaidi ya shilingi trilioni 1, karibu trilioni 1.2 tunatumia kwa ajili ya kazi hii.
Hapo tumejenga gati moja tu. Wataalamu wanatuambia hivi, ili tuweze kupata manufaa kwenye bandari yetu lazima tujenge gati mpya 9. Sasa kama gati moja tumetumia trilioni 1 na kitu, na hizo nyingine tumeongeza tukina, hivi gati 9 itakuwa shilingi ngapi? Wanatuambia uwekezaji wa kutufikisha bandari yetu kuwa inapitisha mzigo wa tani milioni 58, tunahitaji kutumia sio chini ya shilingi trilioni 4 kwa ajili ya kuwekeza kwenye bandari. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, fedha hizi ndio hizo hizo tunazozitumia kujenga barabara, ndio hizo hizo tunazitumia kuwapatia Watanzania maji, kuwapelekea umeme. Leo tunazungumza kuna vijiji zaidi ya 36,000 vitongoji havina umeme. Hapa tunataka kukamilisha vijiji mpaka Disemba mwaka huu, lakini tuna vitongoji zaidi ya 36,000. Umeme umefika vijijini, haujaenda vitongojini. Watanzania wanaishi vitongojini. Tunahitaji kuwapelekea umeme, tunahitaji kununua dawa. Tumejenga hospitali nyingi, vituo vya afya, zahanati, tunahitaji dawa. Tukichukua hizi pesa tukaenda kuziweka kwenye bandari, hizi huduma zingine serikali itashindwa kuzitoa. Tukasema kwa nini tuchukue fedha hizi za kwenda kutumia kwenye huduma wakati duniani kote bandari ni biashara? Bandari zinaendeshwa kibiashara, zinaendeshwa na wawekezaji. Mwelekeo wa serikali ni kwamba tunataka kuwahusisha wawekezaji katika uendeshaji wa bandari zetu. Tutawakaribisha wawekezaji waje wawekeze kwenye bandari ili sisi tupate mapato zaidi. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, maana wakati mwingine hawa wapotoshaji wanapofanya mambo yao hawawaambii watu hali ilivyo. Bandari yetu ya Dar es Salaam kwa mfano, uzalishaji kwa mwaka 2021 2022 tumezalisha shilingi trilioni 1.058 ndio mapato ya bandari. Lakini zaidi ya bilioni 600 katika hizo ni matumizi. Fedha iliyobaki ni kama bilioni 120 hivi ndio iliyobaki. Sasa bilioni 120, jamani, li bandari lote hili nchi 8 zinatutegemea. Yaani tunaishia kupata bilioni 120. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akasema hapana, bandari ni mahali tunaweza kupata pesa, tunaweza kupata mapato hata zaidi ya mara 200 ya haya endapo tutawatumia wawekezaji. Hizi fedha bilioni 960 na kitu tunazozitumia, hizi pesa watawekeza wawekezaji kwa kutumia pesa zao. Sisi tutakwenda kuchukua mapato ya bandari, tutanufaika na hatutatumia fedha za taifa ambazo zinatakiwa kwenda kuhudumia maji wa Tanzania, umeme, barabara na vitu vingine, tukaenda kuziwekeza kwenye bandari. Na ndugu zangu, lazima tukumbushane, tumekopa ile trilioni 1.2 kwa ajili ya kazi inayoendelea upanuzi wa bandari. Fedha hiyo inakwenda kuongeza deni la taifa. Twende tukakope tena zingine trilioni 4, sijui trilioni 6, sijui trilioni 8. Tunazidi kuongeza mzigo kwa taifa. Hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu duniani kote bandari zinatumia wawekezaji, na sekta binafsi ipo na ina pesa kwa ajili ya kuhakikisha inatusaidia kwenye uwekezaji kwenye maeneo kama haya, na ndio maana tunataka kwenda huko, lakini mikataba hii bado hatujaifanya, na tutakapoifanya, nataka niwahakikishie Watanzania kupitia jukwaa hili, serikali itazingatia maslahi ya Watanzania. Tutahakikisha tunaingia mikataba yenye maslahi na Watanzania. Kuna upotoshaji mwingi unaendelea kwamba mkataba uliosainiwa sijui bandari imeuzwa miaka 100, hakuna kikomo, sijui na nini. Watu wanapotosha, hakuna kitu cha namna hiyo. Haya ni makubaliano tu ya ushirikiano. Mikataba ya utekelezaji itakuja baadaye. Hiyo sasa ndio itakuwa inatufunga ni namna gani tunatakiwa tutekeleze vipengele vya mikataba, kitu gani tunakihitaji na kitu gani wawekezaji watakitaka, kwa sababu hapa ni tunapata na wao wanapata. Wakinga sisi tuna lugha ya Kikinga tunasema win-win, tunakwenda kwenye win-win, sawa? Wao wapate na sisi tupate. Hatuwezi tukabaki hivi, tuna bandari limekaa pale hatupati pesa zozote. Leo hii bandari yetu hii wastani wa meli kusubiri ni siku 9. Bandari za wenzetu wameshatoka huko. Bandari za wenzetu sasa hivi meli ikifika tu inashusha mzigo hapo hapo. Saa 24, kuna wengine wameshafika ni 2 hours. Yaani meli ikishafika ndani ya saa 2 imeshaanza kushusha. Sasa sisi tutasubiri mpaka lini? Kwa sababu unapozidi kuchelewa kushusha mzigo, kinachotokea ni hivi, ndugu zangu waandishi wa habari. Meli kwanza, tumekuwa na changamoto hapa. Nilikuwa namsikiliza rafiki yangu Chris Lukosi, yuko Uingereza. Yeye ni msafirishaji wa mizigo kati ya Uingereza na Tanzania. Anasema wanapata shida kubwa sana kupata meli za kuleta mizigo Tanzania, kwa sababu wenye meli hawapendi kuleta meli Tanzania. Zikifika hapa zinasubiri sana. Zinasubiri sana kwa sababu uwezo wetu wa bandari hauwezi kuchukua meli zote. Kwa wastani pale bandarini kila siku kuna meli 20 zinasubiri kushusha.
Tunataka tutoke huko. Meli ikifika hakuna kusubiri, inashusha inaondoka. Na tukifanya hivyo, ndugu zangu waandishi wa habari, kinachotokea ni nini? Mwenye meli akisubiri muda mrefu, kuna kitu kinaitwa demurrage. Akisubiri kwa muda mrefu anaongeza gharama za usafirishaji. Akiongeza gharama za usafirishaji, mwisho wa siku hizo gharama unakuja kulipa Mtanzania kwenye bidhaa zinazokuja kuuzwa. Kama shati ulitakiwa uuziwe shilingi 5,000, utauziwa 7,000 kwa sababu meli ilikaa sana baharini inasubiri. Lakini kikubwa zaidi, tunataka tutafute wawekezaji waongeze uwezo wa bandari zetu kuhifadhi hata mizigo ya nafaka. Leo bandari yetu nafaka kwa mfano inaweza kuhifadhi tani 30,000 tu, haiwezi kuhifadhi zaidi hapo. Tunataka tutoke. Matarajio yetu sisi tupate uwekezaji utakaotuwezesha kuhifadhi hadi tani milioni 30 kwenye bandari zetu. Tukifika hapo tutapunguza gharama. Tunakwenda sasa hivi tunafanya mapinduzi makubwa kwenye kilimo. Tuna ajenda moja, waziri wa kilimo pale na wizara ya kilimo ina ndugu yangu Hussein Bashe, wanasema 10-30. Yani tunataka kilimo chetu Tanzania ifikapo mwaka 2030 kikue kwa wastani wa 10%. Sasa hivi tuko chini ya 4%. Tunakuwa sijui nadhani kwa 3% na kitu. Tunataka twende kwenye ukuaji wa 10%. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba uzalishaji wa mazao ya kilimo utaongezeka zaidi ya maradufu, na ukiongezeka mazao haya tutahitaji kuyasafirisha kwenda nje ya nchi. Utayasafirisha kwa bandari ipi kama bandari yetu hapo ilipo tu inaelemewa? Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, nyinyi wote ni mashahidi. Tunatekeleza mradi mkubwa hapa wa shilingi zaidi ya trilioni 23 wa ujenzi wa reli kilomita 1200 na kitu kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, kilomita 1500 na kitu kutoka Tabora mpaka Kigoma. Reli ya kisasa SGR. Ile reli itakuwa na ile treni itakayopita kwenye ile reli itakuwa na uwezo wa kufunga treni ya mizigo yenye kubeba zaidi ya tani 10,000 kwa wakati mmoja. Ukishafunga treni kama hiyo, bandari uwezo ndio ule. Treni itakuwa inasubiri. Yaani sasa hivi meli zinasubiri. Sasa sisi tutakuwa tumeweka kituko zaidi. Tutakuwa tuna meli zinasubiri na treni zinasubiri mzigo ushushwe. Ndio maana tunataka kutoka huko, bandari zetu ziwe na bandari yetu iwe na uwezo wa kushusha mizigo haraka, iingie kwenye reli yetu, tupeleke mizigo Kongo, tupeleke mizigo Rwanda, tupeleke mizigo Burundi, tupeleke mizigo South Sudan, tupeleke mizigo na sehemu nyingine nyingi. Tuna nchi karibu 8 zinategemea bandari yetu. Kwa hiyo tunataka mambo haya yaende haraka haraka. Kwa hivyo ndio maana, ndio sababu hasa ya kwa nini tunaingia kwenye uwekezaji kwenye bandari yetu. Lengo la serikali ni kuongeza ufanisi wa bandari, na hatuendi kuuza bandari kama watu wanavyosema. Tunakwenda kutafuta wawekezaji watakaoongeza ufanisi wa bandari yetu ili tuweze kunufaika na bandari. Wataalamu wanatuambia bandari yetu sasa hivi inachangia mapato, kijumlisha mapato ya bandari na mapato ya forodha, inachangia kwa 37%. Tunataka tutoke iende ikachangia kwa zaidi ya 50%. Uwezo huo tunao. Tutakapojumlisha sasa na mapato ya madini, sijui kilimo, biashara na mengine mengi tunayofanya huku nje, tutajikuta tuna makusanyo mengi kwenye nchi yetu. Tutakuwa na uwezo mzuri wa kulipa wafanyakazi, tutatekeleza miradi mingi ya barabara, maji, umeme na mingine mingi, lakini pia tutalipa deni la taifa vizuri. Mambo yetu wa Tanzania yatakuwa mazuri. Naombeni muambie wa Tanzania kwamba dhamira ya serikali ni njema, hakuna nchi inayouzwa wala hakuna kitu kibaya, dhamira mbaya inayofanyika. Tunatafuta uwekezaji utakaotutoa kutoka kwenye hali ya sasa ya uzalishaji kwenye bandari yetu kwenda kwenye uzalishaji utakaokuwa na tija ambao Watanzania tutanufaika nao. Haya maneno mengine ni porojo za kutaka kutuondoa kwenye reli. Hakuna kuuzwa nchi, hakuna sijui vipengele vinafunga vimefanyeje. Tunao wanasheria, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali inaangalia mikataba yote. Tutakwenda kuingia mikataba ambayo itakuwa inaangalia maslahi ya nchi. Kwa sasa ni makubaliano tu, ni mkataba wa makubaliano tu kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai juu ya kuendeleza na kuendesha bandari yetu na sio vinginevyo. Nimeongea kwa kirefu sana, nilitaka hili jambo mlielewe vizuri, ili mkatumie majukwaa yenu kwenda kuwapa Watanzania, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mwingi na kuwatisha na kuleta taharuki kwa Watanzania. Watanzania msiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hawezi akaruhusu nchi iuzwe hata siku moja, hicho kitu hakipo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anataka tujenge uwezo, tunufaike na rasilimali zetu. Mnanielewa ndugu zangu? Na uboreshaji huu wa bandari sio bandari ya Dar es Salaam, tunaboresha bandari zote. Tumeshafanya uwekezaji mkubwa kule Mtwara, Tumefanya uwekezaji mkubwa Tanga na kazi nyingine bado inaendelea. Tunaendelea kufanya uwekezaji kwenye maziwa yetu. Tunataka mizigo ikitoka bandari ya Dar es Salaam iende mpaka Mwanza. Ikifika pale Mwanza tunajenga meli pale ya mizigo na tuna meli ya Umoja, tuvushe mizigo iende Uganda, Port Bell kule kwa kutumia meli zetu, tupeleke Kongo na kwingineko kwingi kama nilivyosema, na haya mambo yote yanafanyika kwa umakini mkubwa.